Habari na karibu sana, this is Ofmae Cad. Popote ulipo, leo tutajifunza kitu kinaitwa ni construction lines au tunaweza tukasema kwa jina lingine extensions lines, ambazo zinaweza kusaidia kuonesha direction na ku align kitu sawa sawa. Kwa mfano leo tumechora hii object yetu hapa, let's say hii ni house. Ngoja nisogeze huku hapa, let's say move hii object hapa. Nataka sasa hizi object zangu zitazamane zote na ziweze kuwa sehemu moja, ziweze ku align sehemu moja. Ukitaka kuchora kitu, labda tuseme unataka kuchora plan, labda elevation na vitu vingine vyote vikawe sawa sawa, unaweza kutumia hii tunaita ni construction lines, ni hii icon hii hapa. Unaweza ukaitazama vizuri ukaiona ni jinsi gani inaweza kufanya kazi, na pia unaweza kutafuta kwa kutumia shortcut. Shortcut yake hii hapa inaitwa ni, unaweza uka excuse me, unaweza ukaipata kwa kubonyeza XL kwenye command, kwenye nani ya prompt hapo, alafu uta press enter. Ukisha press enter pale chini itakwambia extension line au construction lines. Utachagua sasa ni kitu gani unataka kutumia pale. Kama unataka kuiweka horizontal utachagua, au vertical, kama ni angle au bisect au ni offset utaweka wewe mwenyewe unataka iweje. Kwa mfano sisi hapa sasa hivi tunataka tui align ukuta huu hapa, let's say this ni ukuta, huu ni ukuta na huu hapa ni ukuta. Tunataka sasa vertical, tuweke extension lines zetu ziwe ni vertical pale. Kwa hiyo uta select pale vertical, utaiweka ile pale, uta press escape. Mwisho wa siku utakuja sasa utaimove hii item yako hapa, utaimove mpaka hapa. Okay. Wow, baada ya kuona vile kwamba tunajua kwamba okay, sasa extension line yetu imeshatusaidia pale, unaweza ukaifuta. Ukija baadaye ukija ukipima kwamba ukuta huu na huu zote zitakuwa sawa. Hata ukija ukimove baadaye, ukija ukiweka hapo utaona zote zinaingiliana tu sawa sawa. Okay. Let's go fast fast. Kwa mfano labda hii ni dirisha, hii hapa ni dirisha na hii. Let's do it fast. So hapo na dirisha, hapo na dirisha, na hapo na dirisha, na hapa labda una mlango, una dirisha, una dirisha, una mlango. Sasa hapo nataka kuchora elevation za huku. Okay, utakachofanya uta press XL, uta press enter, alafu utasema unataka labda vertical, utakuja utachora pale 1 2 3, labda tuseme ukuta hapo unapoishia hapo, mlango unaanzia hapo, alafu hapo ni dirisha. Ukishamaliza utachora sasa urefu wa ukuta wako, offset, labda ukuta ni futi 10, futi 10 na foundation, there is no need for foundation. Okay, unaweka pale ukuta wako futi 10 ambao ni mita 3, offset 3 mita, utaiweka hapo. Mwisho wa siku utakuja utachora labda uta offset 900, una offset 900 hapo, utakuja uta offset nini tena 1.65 yako ni urefu wa dirisha, offset 1.65. Okay, pale. Baada ya hapo utakuja sasa utachora ukuta wako huo hapa hapo, dirisha lako labda tuseme itaishia hapo. Let's say mlango wako utaanzia hapa mpaka hapa. Hapa tutakuwa na dirisha lako lingine. Extension line tujachora yuko ya mwisho, tutatumia tu nani yake hapo, tutatumia XL pale. Utakuja utasema vertical, utachora hapa mwisho, Press trim, utatrim vyote, utatrim, utatrim, utatrim vyote vyote vyote. Mwisho wa siku utakuja utafuta hii, utakuja utafuta hizi zote hizi. Ukishamaliza hapo, offset labda tuseme ile pale, utaweka dirisha lako labda lile pale, mlango wako ule pale. Hapa tumejaribu kwenda upesi upesi, tumeshaona jinsi gani extension lines zinafanya kazi. Okay. Kwa hiyo ukija ukiangalia baadaye, ukija ukiangalia kwamba mlango wetu hapa tulitengeneza extension line hiyo. Ukija baadaye hata ukifanya hivi, no. Baadaye utakuja kuona kwenye elevation yetu kwamba huko front yetu ukija ukitizama itaonekana kama hivi. Na hivyo ndivyo extension lines zinavyofanya kazi. Kama utakuwa una swali, una comment, karibu sana. This is Ofmae Cad. Hiyo tulikuonyesha tu jinsi gani extension lines zinaweza kufanya kazi, kukusaidia kufanya kazi kwa haraka haraka. Asante na karibu kwenye somo linalofuata. Usikose, karibu sana.